Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa nikupe tiba la tatizo ambalo linatusumbua sana, tatizo la jino kuoza au kushambuliwa na bakteria kutokana na sababu mbalimbali, hali maarufu kwa jina la tooth decay au caries, au kwa Kiswahili tunaita kuoza kwa meno. Mara nyingi tatizo linatokea baada ya bakteria kushambulia mdomo na kuacha asidi katikati ya jino, ambapo hupelekea uozo na bakteria hao kuendelea kushambulia kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi hii hali isipotibiwa kwa muda inaweza ikapelekea uozo wa meno na kupelekea maumivu makali, lakini pia maambukizi yani infection, pamoja na jino kukatika au kupoteza jino kabisa. Tatizo hili linaweza likazuilika mapema sana kwa kubrush meno asubuhi na jioni baada ya kula na kuondoa mabaki mabaki katikati ya jino hii. Lakini pia tunashauriwa kumwona mtaalamu wa jino yani dentisti kwa ajili ya kufanya check up zaidi angalau kwa mwaka mara moja. Hii itasaidia sana meno yako kukaa vizuri. Pia tuepukane na vyakula vya sukari kupita kiasi kama jamii za pipi, peremende, hizo biscuits, lakini pia jamii ya koni na kadhalika. Hivi vitu hupelekea bakteria kushambulia jino kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mara nyingi bakteria wanafata sukari. Kwa hivyo ukitumia sana vitu vya sukari kupita kiasi inaweza kapelekea tatizo kuwa kubwa na bakteria wakakushambulia zaidi. Lakini mara nyingi uozo wa meno husababishwa na bakteria baada ya kukutana na mabaki ya vyakula kwenye meno au jino, inaweza kapelekea kukushambulia zaidi. Mara nyingi hawa bakteria wanapokutana na vyakula kwenye meno huzalisha asidi kwa kiasi kikubwa ambayo inaenda kupelekea tatizo kwenye jino, ambalo hili inachukua dakika 20 baada ya mtu kula. Ili kutibu tatizo la meno au jino, chukua mbegu za avocado au parachichi kama mbili, alafu uzisugue kwa kutumia blender mkononi upate chenga chenga zake, alafu ukaange. Baada ya kukaanga utwange, na baada ya kutwanga chukua unga huo uweka kwenye jino asubuhi na jioni kabla ya kupiga mswaki. Yaani unaweka alafu inachukua dakika 15 unaswaki meno yako. Hii itasaidia sana. Aidha unaweza ukamumunya unga huo mara kwa mara mdomoni, itakusaidia sana kuondoa hawa bakteria. Tiba namba 2, chukua mmea unaoitwa drumsticks au moringa, au kwa lugha ya Kiswahili tunaita mlonge. Chukua maji yanayotokana na magome ya mlonge au uchukue maji yanayotokana na mizizi yake ukamue, alafu kamulia kwenye jino au sehemu ambayo lina shida. Ufanye asubuhi na jioni, itakusaidia na utapata matokeo makubwa sana. Fanya mpaka pale utakapoona matokeo mazuri. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu msikilizaji, na tukutane katika video nyingine.